Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, gharama za juu za afya zaingua wajawazito wa kaya masikini, UNICEF yafunguka. Je, unajua kilimo kinalipa? Mr Eazi na Sherrie Silver wapaza sauti kwa vijana, na mashinani hii leo ni katazo la mifuko ya plastiki kutoka Tanzania. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumatatu ya Juni 3 mwaka 2019, siku ya kimataifa ya kuendesha basikeli. Tuanze basi habari zetu. Tathmini mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF inaonyesha kuwa zaidi ya kaya milioni 5 barani Afrika, Asia na Amerika ya Kusini hutumia zaidi ya asilimia 40 ya matumizi yao yasiyo ya chakula katika huduma za afya ya mama mjamzito kutokana na gharama hizo kuwa ni za juu kupita kiasi. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Tathmini hiyo imo kwenye ripoti ya UNICEF iliyotolewa leo mjini New York, Marekani na Vancouver, Canada, ikisema kuwa takriban theluthi mbili ya kaya hizo zipo barani Asia, milioni 1.9 barani Afrika. Uchambuzi unaonyesha kuwa gharama za huduma kabla ya kujifungua na za kujifungua ni za juu kiasi cha kumzuia mjamzito kutosaka huduma sahihi na hivyo kutishia afya yake na ya mtoto wake. Mathalan, katika nchi za kusini mwa Asia, wajawazito kutoka kaya tajiri hutembelea kliniki mara nne zaidi kuliko mjamzito kutoka kaya maskini, ilhali inapokuja katika kujifungua kwenye kituo cha afya, pengo kati ya maskini na tajiri ni maradufu zaidi katika nchi za Afrika Magharibi na Kati. Ripoti imegusia pia vifo wakati wa kujifungua ikisema kuwa ni moja ya sababu za vifo vya wasichana wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 19, kwa kuwa mara nyingi wanapokuwa wajawazito hawasaki ushauri wa kiafya au hata kujifungua kituo cha afya kama wanawake watu wazima. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema pindi familia zinapotafuta njia fupi ya kupunguza gharama za uzazi, maisha ya mama na mtoto yapo hatarini. Ili kukabili hali ya sasa, UNICEF kupitia kampeni yake ya Kila Mtoto Awe Hai ina mapendekezo manne ikiwemo kuwekeza fedha zaidi kwenye mifumo ya afya kuanzia ngazi za mashinani. Pili, kuajiri, kufundisha na kusimamia vyema madaktari, wauguzi na wakunga wenye ujuzi wa masuala ya uzazi na watoto wachanga. UNICEF pia inataka vituo vya afya viwe na huduma za maji, sabuni na umeme zinazoweza kutumiwa na kila mama na mtoto, na pia kuwezesha wasichana barubaru na familia zao kudai na kupata huduma bora za afya.
Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD umezindua mpango bunifu wa kufungua fursa za kilimo kwa vijana vijijini, hususan kwenye maeneo ambayo ni masikini zaidi, ili hatimaye kutokomeza njaa na umasikini. Flora Nducha na taarifa kamili.
Farming. Freedom. Farming.
Kibao hiki Freedom chake mwanamuziki mashuhuri barani Afrika Oluwatosin Ajibade maarufu kama Mr Eazi alichokirekodi upya mahususi kwa ajili ya mpango huo wa kufungua fursa za vijana waishio vijijini.
Where you no steal from any farm.
Kibao hiki ambacho wamerekodia nchini Kameruni wakiwa na vijana wa vijijini kinasema kuwa ushiriki wa kilimo ni uhuru zaidi kwa mtu. Mr Eazi anaungana na mshindi wa tuzo ya MTV na mwandaa miondoko ya dansi Sherie Silver ambaye pia ni mchechemuzi wa IFAD kwa ajili ya vijana vijijini, kutaka vijana wajirekodi kupitia app ya TikTok kwa sekunde 15 wakicheza kibao hiki kwa miondoko ya Sherie. Jina la kampeni ni #DanceForChange, yani dansi ili ulete mabadiliko, kwa lengo la kutokomeza njaa na umasikini, ambapo Sherie anasema
Young people in Africa.
Vijana waishio vijijini barani Afrika na kwingineko duniani wanakimbia vijijini kutokana na ukosefu wa rasilimali, ukosefu wa ajira na msaada. TikTok ni app kubwa ya kuandaa video, kwa hiyo na ushirikiano na IFAD tunaamini tunaweza kuleta mabadiliko makubwa.
Large impact.
IFAD itatumia dansi zilizorekodiwa na vijana ikiwa na #DanceForChange kuwasilisha rasmi ombi kwa viongozi ili kuongeza ufadhili kwenye kilimo na kufungua fursa zaidi kwa vijana vijijini. Kwa mujibu wa IFAD, hivi sasa duniani kote kuna vijana bilioni 1.2 wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 24, ambapo zaidi ya asilimia 80 ya idadi hiyo wanaishi nchi zinazoendelea na walio vijijini bado uwezo wao haujatumiwa vya kutosha.
Punde basi ni mashinani, na leo tunamulika marufuku ya vibebeo vya plastiki nchini Tanzania. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Mahitaji ya wasafiri ambao hutembea kwa miguu au kuendesha basikeli, ambayo ni idadi kubwa ya watu, yanapuuzwa na mataifa mengi, licha ya kwamba faida za kuwekeza katika usafiri wa basikeli ni naweza kuokoa maisha, kusaidia kulinda mazingira na kupunguza umasikini. Kauli hiyo ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa katika ujumbe wake wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya kuendesha basikeli duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 3 Juni ya kila mwaka, ambayo ni leo. Taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa inasema kwamba kushughulikia mahitaji ya waendesha baskeli, hali kadhalika watembeao kwa miguu, ni muhimu katika suluhu za usafiri na kusaidia miji kuimarisha hali ya hewa na usalama barabarani sambamba na afya bora. Mwandishi wetu kutoka Uganda, John Kibego, amevinjari na amezungumza na baadhi ya watumiao basikeli.
Jina langu ni Akwetelo George.
Baskeli na manufaa gani kwako?
Baiskeli iko na faida sana kwa shauri, hata mtoto namtuma kwa dukani, hata analeta maji kwa mtoni naijitengeneza kwa pesa kidogo. Pikipiki inatakiwa kuanza kutia mafuta, lakini baiskeli unatoa kutoka kwa nyumbani unaenda fasi unayotaka.
Wewe mwenyewe umekuwa ukitumia namna gani baskeli?
Kwangu mimi nafanyisa kazi mingi, nasaidia mimi kwenda kwa fasi za karibu karibu. Baiskeli hiyo nimekaa nayo kwa muda mrefu, karibu miaka 10.
Tena pikipiki?
Pikipiki nimekaa nayo kwa muda ya miaka 3. Baiskeli nasaidia kama wewe iko na baridi, unakanyaga baiskeli hiyo unasikia kuwa na joto.
Watu wengine wanawaambia nini kuhusu baskeli huko?
Wenzi yangu mtumie baiskeli, hata mkitengeneze kuwe iko tayari saa yote.
Jina lako?
Jina langu naitwa Chris K.
Unaeleza vipi manufaa ya baskeli?
Baiskeli ni kitu rahisi kudumisha, kinaturahisishia kazi, kwani hata ukiwa na watoto nyumbani na uwezi kuwatuma, kwani watoto hupenda sana kuendesha baiskeli.
Umewahi kuitumia?
Baiskeli nilitumia mimi wakati nilipokuwa nikiendesha biashara zangu ndogo ndogo, ilikuwa inanirahisishia kazi, japokuwa ina shida moja tu, kuchelewesha njiani.
Vipi kuhusu kufanya mazoezi?
Damu yako mwilini hutembea vizuri kabisa.
Unalinganisha vipi na pikipiki?
Pikipiki hutumia mafuta. Hii unapokula tu na kushiba, huwa umepata mafuta ya kuendesha baiskeli.
Labda unawaambia nini wengine kuhusu manufaa ya baiskeli?
Inafaa wengine watumie baiskeli, kwani baiskeli inapokuwa nyumbani inaweza kurahisishia kazi. Hata ukiwa na pikipiki, baiskeli yaweza kutumiwa na mtu.
Asante sana.
Shukrani tele Bwana Kibego.
Na sasa basi ni mashinani, tunakwenda nchini Tanzania kupata maoni kuhusu amri ya kutotumia vibebeo vya plastiki.
Mimi naitwa Tulalumba Bangu, nafanya kazi na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa na toka kitengo cha mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa upande wangu naona kama ni kitu kizuri, ni sisi kama nchi tumepiga hatua nzuri kwa kutoa katazo la matumizi ya mifuko ya plastic, na kwamba tunatakiwa sasa kutafuta njia mbadala au material mbadala ya kutengenezea hii mifuko. Lakini mifuko ya plastiki kwa ujumla wake, nadhani katazo la mifuko ya plastiki kwa ujumla wake nadhani ni kitu kizuri.
Kama tunavyofahamu kwamba ile material inayotumika kutengeneza mifuko ya plastiki huwa haiozi. Kwa hiyo na ikitupwa inafanya, kwa sababu haiozi, kwa hiyo inakuwa inachafua mazingira. Athari nyingine ni kwamba inachafua vyanzo vya maji na pia inaweza ikaziba mitaro. Kwa hiyo inapotokea kipindi cha mvua tunaona maji yanakuwa yanasambaa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mi nadhani ni hatua nzuri sisi kama nchi kwa upande wa uhifadhi wa mazingira.
Shukran sana Tulalumpa Bangu kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata habari mbalimbali, lakini vilevile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.